Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa ngazi ya juu wa siasa kuhusu maendeleo endelevu unaendelea katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, na pia kwa njia ya mtandao. Je, Tanzania imepiga hatua kiasi gani katika lengo namba 3 la maendeleo endelevu? Na leo katika mashinani tutasalia humo humo nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutupata kiganjani kwa kupakua app yetu ya UNNews ambayo unaipata katika Apple Store na Google Play. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo katika mada kwa kina tutaelekea Tanzania kumsikiliza rais wa nchi hiyo akitathmini mafanikio yaliyofikiwa katika swala la afya ya mama na mtoto. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa umetoa ripoti ya mwaka 2020 kuhusu hali ya upatikanaji wa chakula na lishe duniani inayoonyesha ongezeko la njaa, ambapo inakadiriwa theluthi moja ya idadi ya watu ulimwenguni sawa na watu milioni 811 walikuwa hawana lishe bora. Ripoti hiyo iliyoandaliwa na mashirika matano ya Umoja wa Mataifa imeonyesha kuwa bara la Asia lilikuwa na idadi kubwa zaidi ya watu wenye njaa katika idadi hiyo ikiwa ni milioni 418, ikifuatiwa na Afrika ikiwa na watu milioni 282 sawa na theluthi moja, huku ikielezwa kuwa janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 lilisababisha hali kuwa mbaya zaidi. Hata hivyo, ripoti hiyo imeonyesha kasi ya ongezeko la njaa ilikuwa kubwa zaidi Afrika kwa kiwango cha asilimia 21. Zaidi ya wanafunzi milioni 156 wa shule za msingi na sekondari katika nchi 19 duniani wanakosa huduma muhimu ya kupata elimu kutokana na shule kufungwa, ikiwa ni miezi 18 tangu janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 likumbe dunia. Mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, yamesema hali hii haipaswi kuendelea na shule zinatakiwa kuwa kitu cha mwisho kufungwa na cha mwanzo kufunguliwa ili kuhakikishia watoto haki yao ya kupata elimu. Na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na madawa na uhalifu UNODC imezindua mafunzo kwa njia ya mtandao yaliyopewa jina la Kanuni za Nelson Mandela, yenye lengo la kuelimisha maafisa wanaohusika na ulinzi wa wafungwa kutumia mbinu mbalimbali za kistaarabu katika matukio mbalimbali gerezani. Mafunzo hayo yanayotolewa bure kwa watu wote duniani yanatoa fursa kwa maafisa wa wafungwa kutumia kiwango cha chini zaidi kinachokubaliwa na ulimwengu kwenye usimamizi wa wafungwa magerezani, na wahitimu watapatiwa vyeti na kuwa mabingwa wa kanuni za Nelson Mandela. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika mashinani tutamsikia Mtanzania anayechangia damu na ujumbe wake kwa Watanzania wenzake kuhusu swala hilo. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo na kipindi chetu cha radio kiko hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, mkutano wa ngazi ya juu wa siasa kuhusu maendeleo endelevu kwa kifupi HLPF ulioanza tarehe 6 ya mwezi huu wa Julai unaendelea wiki hii hadi tarehe 15 ya mwezi huu katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, na kwa njia ya mtandao. Mwaka huu wa 2021 mkutano huo umejikita katika baadhi ya malengo kati ya yale 17 yaliyokusudiwa kutimizwa kikamilifu kufikia mwaka 2030. Na miongoni mwa yanayojadiliwa ni lengo namba 3 linaloangazia afya njema na ustawi.
Kuanzia hii leo tarehe 12, kupitia mkutano huo ulioandaliwa na idara ya Umoja wa Mataifa ya Uchumi na Maendeleo DESA, nchi 44 zimepanga kuwasilisha tathmini zao za hiari za kitaifa au mipango yao ya kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Ingawa katika nchi hizo si nyingi kutoka barani Afrika zitakazowasilisha hatua zilizopigwa, lakini Rais wa Tanzania tayari ameeleza kwa wananchi wake hatua zilizopigwa katika lengo namba 3, hususan katika suala la afya ya mama na mtoto. Rais Samia Suluhu Hassan anaanza kwa kutambua uwepo wa udumavu wa watoto katika nchi yake, ingawa idadi inaendelea kupungua.
Tatizo hili Tanzania lipo, udumavu wa watoto, watoto kwenye uzito mwepesi, utapia mlo. Matatizo haya tunayo, lakini niwaambie yanapungua jinsi tunavyokwenda. Na kwa nini yanapungua? Yanapungua kwa sababu nilipokuwa makamu wa rais nilijipa kazi ya kushughulika na sekta ya afya, na nikashughulika na afya ya mama na mtoto. Kwenye afya ya mama na mtoto tulijielekeza sana kwenye ujengaji wa vituo vya afya na zahanati ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, na kwa kiasi fulani tumeweza. Lakini pia nikajiingiza kwenye suala hili la lishe. Nikaingia mikataba na wakuu wa mikoa, na kila mkuu wa mkoa nilimtaka asimamie lishe kwenye mkoa wake. Mbaya zaidi ilikuwa kwenye ile mikoa ambayo tunaita ni mikoa ya vyakula, mikoa ya katikati hapa, Morogoro, Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini, ndio mikoa ambayo ilikuwa inalima vyakula vyote, lakini ndio mikoa yenye kiasi kikubwa cha utapiamlo na udumavu mpaka Kigoma kule juu. Kwa hiyo kwa kuingia mikataba na wakuu wa mikoa nilikuwa na wabana na wameweza kupunguza hali hii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa nitaifanya hiyo kazi nikiwa katika kiti hiki cha urais, ambapo najua wakuu wa mikoa sasa watakwenda kujituma zaidi ili kuondosha tatizo hili.
Na tatizo ni nini hasa linalofanya kuendelea kuwepo kwa udumavu wa watoto katika nchi ambayo inasifika kwa kutokuwa na tatizo la ukosefu wa chakula?
Swala kubwa ni elimu. Ndio tumegundua kwamba wakina mama wengi, lakini familia nyingi zinakosa elimu za kulisha vizuri, lakini pia kujipangia muda wa kutunza mtoto. Kama mnavyojua wote tumetoka vijijini hapa. Mama anaamka asubuhi, anatayarisha chakula, anatayarisha uji wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaachwa na mwenzio wa miaka 5, mtunze mwenzio. Mama anakwenda shamba mpaka saa 9, saa 10. Lakini wengine anapokwenda shamba, mikoa ya katikati hapa kuna kitu kinaitwa ulanzi. Kwenye uji ule kunadokezwa na kijiulanzi pap. Kwa hiyo mtoto akipigwa chupa lake la uji, bakuli la uji na kile kitu kimo, anaupiga usingizi mpaka karibu mama anarudi. Yule dada yake anachokwenda kutizama hajaamka, anakwenda anacheza, anarudi hajaamka. Lakini kipindi kile mtoto alicholazwa anakosa milo miwili inampita. Kwa hiyo mpaka mama arudi, au kama amebahatika kuamka mapema anapewa uji, lakini ule uji anashare na dada na kaka zake. Kwa hiyo anakunywa kiasi kidogo na kingi wanakunywa wale wakubwa. Kwa hiyo ni swala la elimu, ni swala la kuelewesha wakina mama na familia za upande ule, na hiyo inafanyika vizuri sasa. Mategemeo yetu kwamba tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa swala hili la udumavu, kwa sababu chakula kipo, hakuna shida ya chakula kule.
Na je, ni hatua gani imepigwa katika kupunguza vifo vya mama na mtoto? Rais Samia Suluhu Hassan anaeleza zaidi.
Katika kila sekta tunafanya kazi kuendana na malengo ya SDG katika kila sekta. Kwenye upande wa watoto kazi nzuri sana imefanyika. Tumepunguza utapia mlo, lakini pia kutokana na huduma za afya zilizoko tumepunguza sana vifo vya watoto. Miaka miwili mitatu nyuma tulikuwa tuna vifo 57 katika vifo 1000. Sasa hivi tuna vifo 7 katika vifo 1000 kwa upande wa watoto. Lakini kwa upande wa kina mama tulikuwa tuna vifo 500 na katika vifo 100,000. Sasa hivi tumeshuka katika vizazi 100,000. Sasa hivi tumeshuka, tuko kwenye 320 23 Katika vizazi hai 100,000. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Tunakushukuru sana Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa maelezo hayo kuhusu hatua zilizopigwa katika kutimiza malengo 17 ya maendeleo endelevu SDGs, hususan lengo namba 3 katika upande wa afya ya mama na mtoto. Na sasa katika mashinani tuungane na Husna ambaye ameshiriki hivi karibuni uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine huko mkoani Dodoma katikati mwa Tanzania.
Napenda tu kuwashauri watu waweze kutoa damu kwa sababu inawasaidia, yaani unapotoa damu wewe unaokoa uhai wa mtu mwingine, aidha mama mjamzito au waliopata ajali. Kwa hiyo ni vyema kuwa tunachangia damu mara kwa mara, na kwa muda mwingine tunakuwa tuna save maisha ya mtoto na mama.
Shukran Husna kwa ujumbe huo murwa kabisa. Nami kufikia hapo sina budi kuagana nawe hadi kesho kwa habari nyingine, lakini waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia kila la heri na amani kutoka Umoja wa Mataifa.